Wanafunzi 76 wa shule ya sekondari ya wavulana ya Bweni Bwiru iliyopo wilaya ya Ilemela jijini Mwanza usiku wa kuamkia leo wamenusurika kupoteza maisha baada ya bweni lao kuteketea kwa moto ambao chanzo chake hakikuweza kufahamika mara moja.
Majira ya usiku huo, moto wakati ukianza kuwaka katika moja kati ya mabweni 11 ya shule hiyo, ni siku ambayo wanafunzi hao wamemshukuru Mwenyezi Mungu baada ya tukio hilo kutokea wakati wao wakiwa darasani wanajisomea kwa ajili ya mitihani yao ya majaribio. Kwa mujibu wa wanafunzi hao, iwapo wangekuwa usingizini huenda wangeathirika licha ya vitu vyao kuteketea kwa moto, kwa kuwa shule hiyo pia ina wanafunzi wenye usikivu hafifu ambao pengine wasingeweza kugundua haraka kinachoendelea baada ya bweni hilo kuwaka moto.
Tukio hili sisi imetokea tukiwa darasani kule, tulikuwa tupo bize na kusoma, ghafla tukasikia kengele ile ya emergency, ndo tukaja tukakuta hapo bweni limeshika moto.
Mimi nahisi ni umeme,
Umeme ulifanyaje?
kwa sababu swichi zetu hazijakaa sawa. Sikia kengele ya emergency ndio mwanaweza kutambia tutoke nje tuende pale, tulipofika pale ndio tuka.
Ndo tukaja kuangalia moto ndo ulikuwa umeshaanza kuwaka. Ilikuwa kwenye mida ya saa 3 inaelekea saa 4. Kulikuwa hakuna mwanafunzi yoyote aliyekuwa bwenini. Yaani hapo vyote vimeteketea moto.
Lakini muda mchache baadaye, kikosi cha jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza kilifika katika shule hiyo ili kuuzima moto huo. Ambwene Mwakibete ni kamishina msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo mkoa wa Mwanza.
Baada ya kufika na kuanza kuzima moto, tukafanikiwa kuudhibiti kama unavyoona. Lakini shule ya Bwiru Boys Sekondari ina jumla ya mabweni 11, lakini bweni moja tu ambalo liliathirika na moto, lakini tukafanikiwa kuuzingira huo moto usiweze kuenea katika maeneo mengine.
Baada ya tukio hilo kuibua hali ya taharuki, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel akalazimika kufika shuleni hapo kuwajulia hali ya maendeleo wanafunzi wa shule hiyo baada ya moto huo kuteketeza bweni hilo, vikiwemo vifaa mbalimbali vya wanafunzi hao.
Lakini tuache upelelezi ufanye nini, uchunguzi ufanyike. Kwa hiyo naomba mlale kwa usingizi mzuri, msiwe na hofu, sawa? Msiwe na hofu kwenye maeneo yenu yote, na wale 76 wabakie hapa ili magodoro yanakuja tukaonyeshe mahali pa kulala.
Kutokana na tatizo hilo, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza ikiongozwa na mwenyekiti wake Mhandisi Robert Gabriel tayari imeshakabidhi misaada mbalimbali ya hali na mali kwa wanafunzi wa shule hiyo yakiwemo magodoro. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.